Wako mbioni kwenda kuuza sera zao, kwenda kuzungumza na Wakenya pamoja na wafuasi wao. Mara ghafla bin vu yamemfika Linturi jamani.
Matamshi.
Matamshi. Hili swala la matamshi hili,
Unachokisema na unachomaanisha.
Msimu huu wa kwenda kupiga kura kwenye uchaguzi mkuu lazima tumakinike sana, na isiwe ni msimu huu tu, iwe kwamba kama viongozi mbalimbali, kuna viongozi wa kidini, kuna hao viongozi wa kisiasa, huwa tunakuwa na walimu madarasani, pale nyumbani, katika familia zetu, baba na mama, nyinyi ni viongozi wa familia hizo zenu mnazoziongoza. Lazima tumakinike sana kwenye swala zima la matamshi.
Huenda Mheshimiwa Linturi hakukuwa na nia mbaya, lakini ona aliyoyasema yalivyomtia matatani. Hata anajaribu kuomba msamaha, anajaribu kuapologize, lakini wanamuandama kabisa. Anajaribu kujieleza, nilimaanisha hivi na hivi. Basi swala kimsingi ni kwamba japo watakuja wazungumze, na mimi niliambia wananchi, Melody, yule mama sukuma atabaki kuwa mama sukuma ambaye hukopesha, yule mwenye kiosk atabaki tu yule ambaye unasema mtoto enda kwa fulani akakopesha.
Naam. Kweli.
Yule gari, ukiingia gari hautauliza wapi la Wakikuyu, wapi la Waluhya, wapi la Wajaluo. Nachomaanisha ni kwamba sisi nenda kwa mkutano wa kisiasa, wasikilize kama ni lazima wasikilize, nenda, wataenda, mnabaki nyinyi na maisha yenu na shida zenu na ujirani wenu. Kwa hiyo tuwe tu wa Kenya, siasa mimi husema ni za muda. Wanakuja, magari zimefuatana, wako na mabodyguard, wako na security, wanamaliza mkutano, unasimama kwa mkutano 6-7 hours. Alafu akimaliza wao wanatoka kwa magari, unakuta wewe ni bodaboda ulishinda hapo the whole day, mafuta yako haujafanya kazi, alafu toke pale mkosana na jirani. Cha kimsingi ni kwamba na sisi kama Wakenya tusikubali kufanya nini? Kuchochewa.
Basi.
Hivyo tu.